Hii ni K News habari.
Hakuna mtu anayemwogopa anayemsema vibaya Mbowe. Mbowe tunaelewa sehemu yake, amefanya kazi kwa muda wa miaka 20 hiyo. Sasa imefika muda wake wa kupumzika, na tunamuomba kwa kauli yake mwenyewe aliwahi kuongea akasema kwamba hatakuja kurudia kugombea tena, kwa kauli yake yeye mwenyewe. Lakini sambamba na hilo, hata watoto wake na familia yake walimshauri asigombee. Cha maajabu, Mheshimiwa Freeman Mbowe, wana Mbeya wote ni mashahidi na nchi hii wote ni mashahidi. Mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya kusafiri kwenda kumwona akiwa gerezani, Mbowe alitusaliti akaenda Ikulu bila hata kuonana naye, na wakati huku wananchi mumetoa hela zenu, tumenusurika kufa. Matokeo yake akaenda kwa Samia, na ndio maana wananchi wanasema kwamba kule alienda kufanya nini. Tamko tunalolitamka sisi wana Mbeya, hatuna mwingine ambaye tunaona anaweza kakivusha hiki chama na tukashika dola zaidi ya Tundu Lissu akiwa na mfuasi wake John Heche. Hawa ndio tunaowaomba nyie wote wajumbe, kila wilaya, kila mkoa unatoka na wajumbe 6 mnaoenda kwenye mkutano mkuu pale Mlimani. Mabaraza ya chama yameanza siku ya Jumatatu, tunayafuatilia sana kwa makini kila hatua. Tunachowaomba wajumbe, chama hiki ni chama kikubwa sana. Tunaomba msiturudishe kama ilivyorudi NCCR Mageuzi, isirudi nyuma Chadema kama ilivyorudi CUF. Tunaomba chama hiki kisonge mbele na kiweze kuitikisa CCM.
Hii ni K News habari.